Changamoto yetu kubwa sana hasa na makampuni ya usafirishaji yamebase kwenye sehemu ya asilimia na mapato, asilimia na kiwango cha malipo kwa kila trip ambayo ya kilomita, ndio changamoto yetu kubwa. Asilimia za kampuni ziko juu.
Sema asilimia zipo juu, maana yake ukubwa wake ni upi na ulikuwaje huko mwanzoni mpaka mkafanya mkagoma?
Kwa sasa hivi wanachaji asilimia 24%, asilimia 24, ambako mara ya kwanza ilikuwa kwenye asilimia 20 kwa sisi wa bajaji. Lakini hapo nyuma tuliwahi kufanya mgomo wa madereva wa taksi za gari na sisi, ikafika kipindi ikashushwa, ambao ilishushwa kwa madereva wa magari, sisi wa bajaji haikushushwa na pikipiki. Watu wa magari walikuwa wanafanyia asilimia 15, sisi tukabaki kwenye 20. Lakini imeenda hapa katikati wametupandishia, imeshuka imekuja asilimia 24.
Kwa hiyo leo malalamiko yenu yalikuwa wanataka asilimia ziende kuwa ngapi?
Sisi malalamiko yetu, kwa sababu sisi hata na watu wa magari tunafanya wote, tunafanya kazi moja kwenye kampuni moja, tushushwe asilimia tu wote asilimia 15.
Abiria anakurequest, unatoka sehemu moja sehemu nyingine, unafika ana cancel bila kunani, bila taarifa yoyote. Kitu chengine unamfuata abiria anakuripoti jambo hata la uongo, unafungiwa bila sababu. Umeona? Kwa hiyo ni mambo ni mengi vibaya mno, kitu ambacho mimi cha kwanza nachokiomba serikali, hasa hasa mamlaka na udhibiti LATRA, ishushe commission kabisa, at least hata asilimia 15 kwa kila trip. Umeona, kwa kila trip ambayo unaifanya. 2022 LATRA walitoa tamko moja kwamba kwa gari itembee kwa kilomita moja shilingi ngapi? Shilingi 1000. Umeona, kwa bajaji shilingi 800, kwa bodaboda shilingi 600. Lakini hayo manani ambayo yanazungumza yote yana hizo nani nauli zilizotoa zote zinakiukwa na hiyo mitandao. Wote wanakiuka. Wote wanashuka chini kwa sababu
Inabidi waweke system ambayo itafavor pande zote, ili mtu ukiwa unafanya kitu uweze kuwa proud na kile kitu unachofanyaje, unachokifanya. Haiwezekani kitu ambacho unakifanya watu wanakichukulia poa. Wanakichukulia poa kwa sababu gani? Makato ni kitu unachokipata kinakuwa hakiendani na kile kazi unayofanyaje, unayofanya.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.